Hii The Golden Boot na kukaribisha tuweze kwenda sambamba kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea kujiri. Leo ni siku au masaa machache yamesalia kabla dirisha la usajili kwa mwezi Disemba tu Januari, Disemba 16 mpaka Januari 15 halijafunguliwa. Na maanisha dirisha dogo la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara linalohusisha timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara, timu za wanawake na timu za Championship. Kuna majina mengi yanatajwa: Eli Nkibinsawala Mpanzu, Maurice Abraham, Max Nzengeli, James Akaminko ni moja kati ya majina yanayotajwa sana kipindi hiki, wakitajwa kutokea timu zao kuelekea Jangwani na wengine kutoka Jangwani kwenda klabu nyingine. Leopard John, hebu tuanzie hapa. Max Nzengeli, kulingana na ubora alionao, kuna sababu ya kuanza kumtafutia mtu akuja kumreplace wakidhani kwamba inaelekea yuko kwenye piki na anaanza kushuka?
Yeah, of course hakuna mchezaji ambaye atakaa kwenye klabu kwa muda wote wa maisha yake ya soka. Itafika muda mchezaji ataondoka kwenye kikosi. Inategemeana mchezaji ataondoka vipi kwenye hicho kikosi. Ataondoka wakati bado timu inamuhitaji au ataondoka wakati timu haina uhitaji naye. Kwa hiyo kwa Maxi Mpia Nzengeli, of course ukitazama performance yake ya msimu uliopita na ule msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans, ni Maxi ambaye kwa sehemu moja kama kwa 100% unaweza kusema kwa 10% ubora wake umeweza kupungua. Tunafahamu Maxi Mpia Nzengeli ambaye anajiunga na Young Africans akitokea AS Maniema ya kule nchini kwao DRC Congo, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakupa vitu vingi ndani ya uwanja. Ana ile energies ambayo tunasema kwa dakika 90 anaweza akakupa na bado akawa na nguvu ya kuendelea kucheza. Hiyo ndio ilikuwa silaha ya Maxi Mpia Nzengeli yule ambaye anajiunga na Young Africans. Kwenye mchezo wake wa kwanza akiwa amevaa jezi ya Young Africans, nakumbuka Maxi Mpia Nzengeli ilikuwa ni dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Of course kile ambacho alikionyesha, uwezo wake wa kugusa maeneo mengi ya uwanja kama vile versatile player, ilikuwa inawapa wananchi matumaini ambayo kweli huyu ni mchezaji ambaye kwenye timu anaweza akaongeza kitu. Mtazame Maxi Mpia Nzengeli wa wakati huu akiwa na wananchi, though haja drop sana kwenye kiwango, lakini kwa watu ambao wanamfahamu Maxi Mpia Nzengeli kutoka alipokuwa na Young Africans wanasema kabisa kwamba Maxi Mpia Nzengeli amekuwa ana struggle. Kwanza kwenye eneo la end product, Maxi Mpia Nzengeli currently amekuwa hana fomu nzuri ya kumalizia, amekuwa anapata wakati mgumu, na hata wananchi wenyewe ukiwauliza, of course wanaweza wakakwambia hivyo hivyo. The same hata namna ambavyo ana contribute mara kadhaa wakati hata pia yuko mwalimu Miloud Hamdi walikuwa wanamtumia kama mshambuliaji wa pembeni ambaye ana faida ya kuingia ndani na kuongeza numerical advantage ya viungo. Lakini kwa wakati huu mtazame namna ambavyo anacheza, sawa, anaiofa timu kwenye kuweka balance ya eneo la kiungo, na timu of course inapata balance kutokana na uwezo wake ama kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia ya kuwa na uwezo wa kugusa maeneo mengi ndani ya uwanja kwa wakati mmoja, huku akiwa ana manage ile energy yake ambayo yuko nayo. Lakini unakuja kumalizia kwa kusema kwamba Maxi Mpia Nzengeli kwa sehemu moja ama nyingine amekosa end product iliyo nzuri, ndio maana wananchi wamekuwa hawamuelewi. Unakuta maeneo ya kutoa pasi ya usaidizi wa mabao kwa maana ya assist, amekuwa akijaribu kufunga mwenyewe, amekuwa ana selfish fulani hivi ambayo sometimes imekuwa inagharimu timu. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye ni professional and then yeye yuko pale kwa ajili ya timu, sio kwa maslahi yake binafsi, kuna muda inabidi acheze kitimu zaidi kuliko kuangalia ubinafsi wake mwenyewe.
Kwa hiyo Young Africans wanapoanza kujiandaa kwa kumtafuta mtu ambaye atakuja kumreplace wako sahihi. Sasa mmoja kati ya wachezaji wanaohusishwa kuja kumreplace Maxi Mpia Nzengeli ni James Akaminko na Maurice Abraham. Kati ya hawa wawili nani ambaye anakuja kuwa perfect replacement ya Max Nzengeli kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwanza Maxi Mpia Nzengeli kiuchezaji ni amekuwa anatokea pembeni kwa maana ya upande wa kulia, ni kiungo mshambuliaji ambaye anatokea upande wa kulia, Majestic wing, lakini kwa tunavyofahamu mawinga wa kisasa muda mwingi wamekuwa hatuwaoni tu kwenye kufanya mikimbio, lakini tumekuwa tunawaona wakiongeza namba ya viungo. Ndio aina ya mshambuliaji Maxi Mpia Nzengeli ambavyo anacheza.
Yeye kwa mifumo wote wa walimu ambao wamepita Young Africans wamekuwa wakimuhusudu kama vile winga ambaye atakuwa yuko ndani muda wote, and then akitoa uhuru kwa Israel Patrick Mwenda kwa overlapping na kuupa ule mstari wake wa overlap kuweza kubakia empty na kufanya kazi yake kwa ufasaha, huku yeye akiwa anakuja kuwasaidia akina Duke Oga Abuya, Mudathir Yahya Abbas au muda mwingine hata Mohamed Doumbia. Kwa hiyo Maxi kiuchezaji anatofautiana sana na hao wengine ambao wamekuwa wanacheza kama James Akaminko akiwa na Azam FC. Yeye tunafahamu ni box to box midfielder ambaye kwa muda mwingine amekuwa holding ambaye anafanya kazi yake vizuri kwenye kutuliza timu, hasa timu ikiwa inapelekewa pressure, yeye amekuwa yuko vizuri kwenye kuweza kuhandle ile pressure. The same kama Morris Abraham, yeye tunafahamu ni mzuri kwenye kuchezesha timu, yani yeye kazi yake ni kuweza kuconnect kati ya dimba la timu pinzani lakini pia dimba la timu yao, kwa maana yeye amekuwa kama vile daraja la kuunganisha. Ndio maana utamuona kwenye mchezo mmoja Morris Abraham atapiga pasi zaidi ya 20. Hiyo ndo kazi yake ambayo yuko nayo, kwamba kutawanya mipira, lakini pia huku anafanya migration, lakini pia hata kwenye kufunga Morris Abraham amekuwa vizuri. Kwa hiyo kiuchezaji kwa hawa wachezaji watatu kimatendo uwanjani wamekuwa wanatofautiana. Yani Maxi Mpia Nzengeli kwa wakati wake, kwa wakati mmoja atakupa energy, atakuofa namba ya wachezaji katika eneo la kiungo, lakini pia sometimes atakuofa wakati timu ikiwa inaenda kushambulia ataongeza namba. The same kwa James Akaminko, timu ikiwa haina balance atakupa balance, atakupa defensive vizuri, lakini pia atakupa kile ambacho anakihitaji wakati hasa wa kufanya transitions kuanzia nyuma kwenda mbele. Ndio maana kwenye mchezo dhidi ya Simba hivi karibuni tumeona pasi ya bao la kwanza ambayo kabla haijamfikia Jephte Kitambala Bora ilianzia kwake. Ndio maana Kitambala Bora akapiga pande kwa Nassor Saadun, Enzen Sadun akapiga kata pass kwa kijana Jephte Kitambala Bora na kuweza kuwaadhibu Simba. Kwa hiyo hawa kiuchezaji wamekuwa wana sifa tatu tofauti, na kila mchezaji amekuwa anatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki na yeye mwenyewe kifalsafa anavyocheza amekuwa anacheza. Kwa hiyo kama Young Africans wamefikia hatua ya kuanza kumuondosha Maxi Mpia Nzengeli kikosini na kutafuta replacement yake ambayo kiuchezaji hawafanani, huenda wakakumbuka hichi ambacho Maxi Mpia Nzengeli amekuwa akikitoa. Wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli kwa sasa hivi ulimwenguni wamekuwa wapo wachache sana. Wale ambao unasema Maxi Mpia Nzengeli akiwa kiwanjani ni mfia timu, yani ni kama vile amekunywa maji ya bendera. Hao ni wachache sana. Kumbukumbu yangu ambayo inanikumbusha ni kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Masandawana kule Afrika Kusini. Nafikiri Maxi Mpia Nzengeli katika miongoni mwa mechi ambazo tangu ajiunge na Young Africans alikuwa na performance bora ni ile ya kule katika uwanja wa Loftus Versfeld Afrika ya Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Alikuwa na performance bora, alikuwa anatokea kulia ambapo alikuwa anacheza na I think Yao Kouassi Attohoula. Timu ilikuwa ina pressure muda wote na alikuwa anafanya majukumu yake vizuri, alikuwa anasaidia timu wakati timu haina mpira, alikuwa anashuka kuja kuongeza namba ya ulinzi, lakini pia wakati timu inafanya counter attacks alikuwa pia ni sehemu ambayo ile timu ipo katika kushambulia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye ligi yetu unabidi ufanye tathmini kubwa sana uweze kumfananisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi naamini Maxi Mpia Nzengeli atabakia kuwa Max kwa sehemu moja.
Kwa hiyo ushauri wako wewe, Yanga wana haki ya kumtafutia replacement au waendelee kumwamini na kumpa muda wa kuendelea kukitumia kikosi cha wananchi?
Ya moja kwa moja ni bora kuthamini kile ulichonacho kwa wakati huu kuliko kwenda kuanza kutafuta kile ambacho hauna uhakika nao. Ndio maana hadi hii leo Young Africans wanajutia kile ambacho wamekifanya kwa kumwachia Khalid Aucho, wakiwa wanaamini Musa Balakonte huenda akawa replacement sahihi kwa wananchi, hasa kwenye lile eneo la kiungo cha chini. Kwa hiyo nakuja kuangalia mchezaji aina ya Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwenye mchezo atakuwa na uchungu na timu, lakini pia kwenye kupata matokeo ina wachezaji ambao wamekuwa hawafurahishwi na matokeo mabaya kwenye timu waga namtazama tu hata ile facial expression yake, yani ule mtazamo wake wa usoni. Maxi pia amekuwa ana uchungu na timu kweli kweli, kana kwamba anajua mashabiki wamemwamini, coach amemwamini na kumpa nafasi, kwa hiyo ana deni la kurudisha kwa jamii kama sehemu ambayo inamwangalia. Kwa hiyo ukimwacha Maxi Mpia Nzengeli, kumpata mchezaji aina ya Maxi hasa barani Afrika kwa wakati huu itakugharimu kukaa miaka 10 au 15 uje kumpata Maxi Mpia Nzengeli huyu ambaye anakuofa wewe takriban vitu vinne katika mchezo mmoja au katika timu yako ikiwa inacheza na mpinzani ambaye ana sifa mbalimbali hasa katika kutafuta matokeo.
Moja kati ya vitu ambavyo vitakugharimu Ni kumwacha Max Nzengeli, alafu urudi sokoni kuja kutafuta mtu ambaye atakuja kukupa kama kile ambacho alichokuwa kikitoa Max Nzengeli. Nadhani mifano ipo. Khalid Aucho aliondoka Young Africans kwa matarajio kwamba Musa Balla Conte atakuja kufanya kitu ambacho I mean Khalid Aucho alichokuwa akifanya, na sasa bado Musa Balla Conte anaendelea kustruggle. Hii ni The Golden Boot. Till next time.